BAKWATA Online Academy kwa ufupi, chimbuko lake ni nini? Chimbuko ni Mufti wa Tanzania Sheikh Mkuu Dr. Abubakar Zuberi alipokuwa kila mahala anaongelea kuhusu watu wajifunze na wafute wimbo unaosemwa kuwa Waislamu hawajasoma. Lakini pamoja na hayo tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaambiwa soma, iqra bismi rabbika, alikuwa hana ubao mbele yake wala kitabu wala alikuwa hana Qur'ani mbele yake wala mwalimu, lakini anaambiwa soma mara ngapi? Mara tatu, kuonyesha umuhimu wa elimu kwa umma. Lakini chimbuko la pili ni waraka wa serikali walioutoa tarehe 16 Aprili mwaka 2020 ambao unaelekeza dini zote na taasisi za dini kuandaa watu wao kwa kuwapa maarifa ili wafanye kazi kwa weledi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti alipopata barua hiyo akatafuta wataalamu mbalimbali ili waweze kuona namna gani ili wa viongozi wapate elimu ili watende kwa weledi. Ndipo akatafuta wataalamu aina mbalimbali wa tehama, mambo ya uongozi na utawala, ili waweze kuandaa masomo ya muda mfupi ili kuwajengea uwezo viongozi na Waislamu. Wahitimu awamu ya 4 katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Kama mnavyoona hapo kwenye screen ni kwamba hiyo pie chart ni kitu kama kitumbua kimegawa kila mtu na nafasi yake ya portion ya kutumia. Hapo hiyo portion kubwa ni Tanga. Tanga ndiyo awamu ya 4 imeweza kuongoza. Ndio maana hapo kwenye picha hiyo kuna portion kubwa sana, hiyo ni Tanga hiyo. Imepelekea viongozi wa Tanga kujifunza mambo ya uongozi, stadi za uongozi, mambo ya mipango na mambo ya kuanzisha miradi zaidi ya watu 700 kwa muda wa miezi miwili. Inafuatia mikoa mingine kama hiyo mkoa wenye alama nyekundu, huo ni mkoa ambao umefuata ambao ni Singida. Unafuata mkoa mwingine mwenye kaposheni kadogo ni mkoa wa Dar es Salaam, na mikoa mingine inafuatia yenye portion vidogo. Inaonyesha kwa ufupi watu wangapi katika awamu ya 4 wameweza kusoma masomo ya uongozi na utawala bora na kozi nyingine za ujasiriamali katika nchi ya Tanzania. Lakini usirizike na hali ulionayo hapo ulipo. Kama ni mwanafunzi umesoma, inabidi tena uende ujifunze tena namna ya kutumia yale ambayo umehitimu katika vitendo. Hawezi kuwa sawa anayejua na asiyejua. Enyi mlioamini, anasema Mwenyezi Mungu, mbona mnasema msiyotenda? Kwa hiyo inabidi tunayasoma tuyafanyie kazi. Natoa mfano wa nyumba ya buibui katika Qur'ani, Sura ya Ankabut. Mwenyezi Mungu atoa mfano wa nyumba dhaifu kama nyumba ya buibui. Anaona amefika ndamaliza, yuko na amani, anatulia. Kumbe nyumba yake ni dhaifu sana, hata mkono wa mtu, hata kidole kinaweza kuvunja nyumba ya buibui. Kwa hiyo ulipo kiongozi uliyosoma, uliohitimu, usirizike na hapo ulipofikia, ongeza zaidi maarifa zaidi. Ndiyo maana ya mfano huo. Usirizike na alicho ambacho unacho na nafasi unayo. Kumpatia mtu samaki siku moja akala haisaidii. Inabidi mtu huyo umfundishe kuvua samaki ili apate samaki maisha yake yote. Katika mafunzo haya, Mheshimiwa Mufti, tumeweza kuwashawishi wahitimu mbalimbali waanzishe miradi, viongozi wabuni miradi katika maeneo yake ili wajitegemee wao, wasiwe tegemezi. Ndio maana ya kuwafundisha kuvua samaki, namna gani ya kuandika maandiko ya mradi na kutumia kanuni 4 za management ambayo ni kupanga, kuongoza, kuratibu na kudhibiti kwa kutumia rasilimali za aina 4 ambazo ni rasilimali watu, rasilimali vitu, rasilimali muda na rasilimali fedha. Tuwafundisha namna gani wazitumie hawa wanafunzi wetu ili waweze baadaye kujitegemea, kuzalisha, kuwa na miradi ya kuzalisha ili wajitegemee Ni kama wamefundishwa kuvua samaki ili wale samaki mpaka maisha yao yote katika sehemu zao. Maana yake ni kwamba watazalisha uchumi wao wenyewe, wajitegemee kama wao. Tumewashawishi na kuwafundisha namna gani ya kuandaa miradi na namna ya kuweza miradi hiyo kusimamia. Tunaona hapo mtu mvuvi anavua samaki kwenye screen. Ina maana mtu anayevua samaki hawezi kukosa mboga. Na wewe ukishajifunza kufanya miradi yako kama taasisi ya baraza, kama kiongozi katika kata yako, katika msikiti, utaweza kufanikisha mambo mengi sana. Lakini tunaona kanuni za management kama kiongozi ambazo kwa taarifa tumeweza kuzichambua kwa wepesi na kwa uwazi kwa kila mtu ambaye anasoma hasa moduli ya uongozi ndani ya BAKWATA ili aweze kumudu kazi yake vizuri kwa mujibu wa taratibu za uongozi. Kozi ambazo mpaka sasa zinatolewa. Kuna kozi ya kwanza ni uongozi utawala bora na TEHAMA. Kozi ya pili ni utawala bora na TEHAMA, na kozi ya uongozi wa msikiti na inatolewa, na kozi ya mbinu za ufundishaji kwa walimu wa madrasa. Tumeweza kuwafundisha walimu mbinu mbalimbali za ufundishaji ikiwemo kuandaa azimio la kazi, kuandaa lesson plan na kuandaa notes za mafunzo na mbinu 8 za ufundishaji. Walimu wa madrasa wafundisha wameweza kujua mbinu hizo na namna ya kutumia vitendea kazi ili mwanafunzi aweze kuelewa na darasa liwe rafiki. Kozi ya tatu ni uongozi na usimamizi wa msikiti. Ina maana viongozi wa misikiti waweze kuwa na mbinu za kisasa kuweza kusimamia misikiti vizuri kwa maendeleo ya umma. Kozi ya nne, uchumi na ujasiriamali, kwa sababu economical power determines the power of everything. Nguvu ya kiuchumi ni kigezo cha nguvu zote. Tumegusa hiyo kwa maana gani? Bila uchumi mambo hayaendi, na bila uchumi hata Uislamu hauendi. Tumefundisha kuhusu namna gani ya kuanzisha miradi. Kuna kozi ya tano, stadi za maisha kwa mwanamke wa Kiislamu. Mheshimiwa Mufti, naona wanawake wako hapo wamejifunza namna ya kuzalisha, namna ya kuishi kwenye familia, namna ya kulea watoto na namna ya kuongoza familia zao kama mwanamke ambaye anafaa katika jamii ya umma. Kwani mwanamke mmoja akijifunza ni kama familia nzima imejifunza. Kozi ya sita ni school management. Kuna watu wamefundishwa namna ya kumanage school kuanzia chekechea, madrasa mpaka sekondari, kwa sababu shule ni nyingi, lakini namna ya kuzimarket, namna ya kuzimanage ili ziweze kuhimili hali ya ushindani ndio imefanya mambo hayo ya shule nyingi zifeli. Na tumepewa mbinu kidogo za kuweza kumanage school ili shule iweze kuwa bora na iweze kushindana na shule zingine na iweze kutoa vijana ambao wanastahili ili watu wengi wapende shule ile. Hiyo inaitwa school management. Tumefundisha baadhi ya watu na wamesoma watu mpaka wana masters za elimu, wamesoma kozi hiyo. Mmoja wapo akiwa mwalimu mkuu wa shule moja ya Kibasila sekondari amesoma, na wengine Mwanza wamesoma kozi hiyo. Yote hiyo ni matunda ya BAKWATA Online Academy. Kozi ya sita ni kozi ya Kiingereza, kwa sababu lugha ni mojawapo ya mawasiliano. Mtu ambaye anajua lugha mbili, maana ni kama ndani ya mtu mmoja ni watu watatu, kwa maana anaweza kaongea na watu zaidi ya mmoja wenye lugha tofauti. Kozi zaidi zimeongezeka kwa ufupi ambazo ziko hapo, ambayo ni kozi ya uandishi wa habari, kozi ya maadili na kozi ya sheria na haki, mambo ya ardhi, na kozi ya Kiarabu na kozi nyingine za uhasibu na uandishi wa habari, na zenyewe ziko ndani ya mfumo wa BAKWATA Online Academy. Kwa hiyo saa hizi tuna kozi zaidi ya 13 mpaka sasa hivi, kutoka kozi moja kwa muda wa miezi 21. Takbir. Tumeongeza masomo ya sekondari kwa miaka miwili, yani open school, kwa maana kuna viongozi na mashehe na Waislamu ambao hawajamaliza sekondari, wanasoma mwaka mmoja qualifying test QT, na baada ya hapo wanasoma masomo ya sekondari, baadaye wanafanya mtihani wa taifa na wanakwenda chuo au 5 na 6 kwa mfumo wa Tanzania ambao unasema non-formal education delivery system, ambapo mtu anasoma akiwa kwenye shughuli zake bila kujali umri.
Na tumeweka pale ili viongozi wetu wanaotaka kuendelea wapasi kuendelea kwa njia hiyo ya open school. Mtazamo, naongelea mtazamo kwa maana gani? Kuna mtazamo chanya na mtazamo hasi, positive attitude na negative attitude. Simba katika msitu ni mwembamba kuliko tembo, lakini maajabu, simba anamuua tembo, simba anamfukuza tembo, tembo anamkimbia simba. Kwa nini? Kwa sababu ya mtazamo. Simba ana mtazamo wa ushindi, tembo ana mtazamo wa kushindwa, ingawa ni mnene. Lakini tembo akiamua kuwa na mtazamo wa ushindi, simba hawezi kumgusa, lakini tayari ameumbwa tembo akiwa mwoga. Kwa maana hiyo ni kwamba ukishakuwa mwoga, mambo mengi huwezi kuyafanya. Tumeweza kuwaelimisha viongozi wetu wa Waislamu, Baraza BAKWATA, waache kuogopa changamoto. Changamoto zinakufanya wewe ukue. Changamoto zinakufanya wewe upate thawabu. Kwa maana gani? Ukiondoa kero ya watu kuhusu afya, kuhusu uchumi, mayatima ukawasaidia, wajane, tayari unalipwa na Mwenyezi Mungu, hata baada ya kufa utaendelea kulipwa. Kwa hiyo changamoto ni fursa. Tumewaelimisha viongozi wote tulipopita hapa kwamba katika moduli yetu kwamba wasiogope kushughulikia changamoto, kwani simba mwembamba wake anaweza kumfukuza tembo na kumla baada ya nyama yake. Kwa maana gani? Simba ana mtazamo chanya, lakini tembo ana mtazamo hasi, ambao mtazamo hasi ni mtazamo wa kufeli. Ukiwa na mtazamo hasi unashindwa hata akili kufikiri hazifikiri vizuri. Kwa maana hiyo ni kwamba ningetaka kusisitiza kwamba tumewaambia viongozi wetu katika taarifa yetu fupi kwamba wasiogope changamoto, wabuni, wafanye mambo ya maendeleo na miradi mikubwa bila kuogopa. Tembo mnene kuliko simba. Unamwona tembo kwenye skrini pale. Tembo alivyo, hata akiamua mguu wake peke yake unamuua simba, lakini kwa sababu anaogopa, akishaona simba anasema huyo ni mlaji. Kwa hiyo afikiri kujitetea, ni kukimbia tu. Lakini simba akiona tembo mkubwa anafurahi, anasema nyama hiyo inakuja. Kwa hiyo simba anaangalia nyama, angalia unene, anaangalia fursa ya tembo huyo. Lakini tembo anaangalia kwamba simba ni mlaji, atanila. Kwa hiyo anaogopa, na kishaogopa afanye kitu, mwisho wake analiwa. Changamoto, tumwambia viongozi, changamoto zetu za umaskini, adui watatu maradhi, adui mwingine ujinga, ni kama simba. Lakini tukijipanga itakuwa dhaifu sana kuliko unavyofikiria. Tumewaelimisha watu wengi viongozi katika mfumo huo. Sasa tuna uwezo mkubwa kwa uwezo wa Allah, kwa sababu mwanadamu ni khalifa. Khalifa sio mwoga. Khalifa ni kiongozi ambaye anamwakilisha Mwenyezi Mungu katika ardhi. Ametupa uwezo mkubwa mwanadamu, lakini tukiutumia tutafika mbali. Hapo unaona simba anamkimbiza tembo, tembo anakimbia pamoja na kuwa ni mnene. Ni maajabu. BAKWATA ni giant, ikiamua inafanya maajabu. Na viongozi nyie ni magiant, mkiamua mnafanya maajabu. Kwa sababu ubongo wa viongozi au mwanadamu yote yule una about 50 billion neurons. Neurons zaidi ya bilioni 50 ndo kichwa cha mwanadamu. Lakini tangia mwanadamu aumbwe genius hajawahi kufika 10% ya uwezo wa ubongo wake. Ndio maana mtu anahifadhi Qur'ani juz 30 kichwani, lakini kichwa chake kidogo. Maana yake ni kwamba tuna uwezo mkubwa. Nimewaelimisha watu viongozi kwamba tuna uwezo mkubwa wa kuweza kufanya maajabu. Sasa simba anakimbiza tembo, kwa maana simba haogopi changamoto. Tumwambia viongozi wengi katika mashule, katika lecture zetu kwamba wasiogope changamoto. Kwa hiyo tuwe na mtazamo wa simba wa kutoogopa changamoto, tutafika mbali. Simba anajua tembo ni nyama ya kula tu, haogopi unene. Mtazamo chanya huo. Tuwe nao viongozi, tumeelimishana katika semina yetu kwamba tuwe na mtazamo chanya. Ndio maana naona hapo simba tayari keshamla tembo chini hapo, tembo amelala analiwa hapo. Unaona tembo yuko chini, amemfukuza mpaka amkamata. Changamoto zako ukizubaa zinakula. Changamoto za umaskini, ujinga, maradhi, usiposhughulikia kama kiongozi, lazima zikule kama simba anavyokula tembo. Tunakwenda katika hitimisho. Nokia ilikuwa kampuni kubwa sana Nokia, lakini Microsoft ameinunua Nokia. Kwa nini ameinunua? Lakini huyu CEO, Chief Executive Officer wa Nokia, alipokuwa anakabidhi Nokia kwa Microsoft, kampuni kubwa, analia.
Anasema kwamba hatujashindwa, tumepotea njia, tumekosa kujifunza, na tulipojifunza hatukutenda yale ambayo tumejifunza, na tukabaki ni kusurvive, sio kuishi, kusurvive kwa mkate tu. Anasema huyu sio wa Nokia. Na sisi hapa kama umma wa taarifa hii ambayo tunaitoa mbele ya Mufti ni kwamba tunaweza mambo mengi tukijifunza tukatenda. Kwa mfano huo wa kampuni kubwa alikuwa anasema CEO anawaambia watu kwamba walishindwa kubadilika na walipojifunza hawakubadilika, wakaa vile vile, na mwisho wake wakawa ni watu wa kusurvive tu, sio wa kuishi. Ningetaka kusema kwamba nashukuru sana kwa taarifa fupi ambayo imetolewa, ambayo ni kama somo lakini taarifa. Kwa lugha nyingine, Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar Zuberi, watu wahitimu wote ambao naona mbele yako ni watu zaidi ya 700 ambao tumewatrain na kuwa interview oral examination ana kwa ana, watu wote ana kwa ana, na kuhojiwa na kufundishwa kanuni za management na mambo ya uwekezaji na mambo ya uongozi, na madhumuni 17 ya BAKWATA kikatiba wote wamefundishwa. Lakini ambacho nimegundua ni kwamba 90% ya viongozi wetu hawana katiba na 10% wenye katiba hawasomi katiba. Madhumuni 17 ya BAKWATA tulipoyagusia walishangaa viongozi wengi, ambavyo dhumuni namba 5 ni kuhusu miradi mbalimbali ya uchumi ili kupiga vita umaskini, na dhumuni la kwanza ni kujenga shule za madrasa, vyuo vya ufundi na vyuo vya elimu ya juu. Kwa hiyo akagundua kwamba baraza miaka 30 imeongelea kwenye katiba mambo ya uchumi, afya, jamii kwa ujumla na mambo ya elimu yakiwa ndani ya katiba. Kwa hiyo wameamka na wamepanga, sasa hivi wako katika mchakato wa kuandaa mpango kazi wa miaka 5 ambao katika mchakato wa mkoa uko unaendelea kupitiwa ili uzinduliwe rasmi kitaifa na katika mkoa wa Tanga, ili wafanye kazi kwa vitendo, waonyeshe yale ambayo wameyasoma kwa vitendo. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tuko nao pamoja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nashukuru sana kwa kusikiliza na Mungu awajalie. Asanteni.